Natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 121.6 mara baada ya kuanzisha mfumo maalum ya uagizaji wa mafuta kwa pamoja hapa nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo mara baada ya kukutana na wadau wanaohusika na sekta ya mafuta nchini, mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji nchini EWURA Bwana Felix Ngamlagosi amesema fedha hizo zilikuwa zinapotea kutokana na meli kukaa muda mrefu bandarini kusubiri kushusha mafuta.
Na kuingia kwa mfumo huu kumekuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi, kwa sababu tumeweza kupunguza kwa kiwango kikubwa sana gharama za uingizaji wa mafuta, hasa hasa kwenye maeneo ya ucheleweshaji wa meli bandarini. Kabla ya mfumo huu kuanzishwa na EWURA miaka hiyo na serikali pia, meli zilikuwa zinachelewa sana bandarini katika kupakua mafuta kwa kiwango kikubwa. Meli moja ilikuwa inachelewa hadi siku 60 ili ifikiwe na iweze kupakua mafuta. Sasa kila meli inapochelewa, maana yake ni gharama kwa Mtanzania, ni gharama kwa uchumi. Hasa hasa kwenye eneo lipi? Ni eneo la fidia ama tozo ambayo inatakiwa ilipwe ili kwa ajili ya kufidia ucheleweshaji wa meli. Na kwa wastani kama nchi tulikuwa tunalipa wastani wa dola 20,000 kwa kila meli moja ambayo ipo bandarini kwa siku.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania imetakiwa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara kwa walimu wa masomo ya sayansi nchini, hali itakayoamsha ari ya ufundishaji na kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Hayo yamesemwa leo na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la wanasayansi vijana Dr. Kamugisha Gozbert baada ya kutembelea shule za sekondari nchini na kubaini changamoto zinazokabili wanafunzi wa masomo ya sayansi katika mikoa 25 ya Tanzania.
Kama hatuna walimu wa sayansi leo hii na at the same time tunaona asilimia ya wanafunzi wanaoshiriki kusoma masomo ya sayansi kwenye shule mbalimbali hapa nchini inashuka mwaka hadi mwaka, tusitegemee kwamba siku za karibuni tutakuwa na walimu wengi wa sayansi, kwa sababu wanafunzi tulionao sasa hivi hawasomi sayansi. Tumetumia mwaka mzima tukizitembelea hizi shule 100. Kila shule kwa wastani imetembelewa mara tatu. Tunapokwenda kutembelea hizi shule, tunakutana na walimu wa sayansi, tunakutana na wanafunzi, tunawatrain kwamba unapokuwa unataka kufanya ugunduzi wa sayansi, ni njia zipi au methodology ipi utaweza kuifanya.
Ninachofurahi ni kwamba kuna wadau wengi ambao wamekuwa wanajitokeza kusaidiana na mashirika kama YST ikiwemo Wizara ya Elimu. Hicho ni kitu ambacho kinatupa moyo wote kuendelea pia kufanya kazi na YST na mashirika mengine, kwa maana kwamba kuna sustainability, kuna mwendelezo wa kile wanachokifanya na serikali inakipa kipaumbele.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wadau wa sekta ya kilimo nchini Tanzania wameshauri serikali kutilia mkazo somo la kilimo kuanzia shule za msingi hadi sekondari ili kuwawezesha wanafunzi na vijana wanaohitimu masomo hayo kutambua fursa zilizopo katika sekta hiyo. Afisa masoko na mawasiliano kutoka shirika lisilo la kiserikali linalohamasisha vijana kushiriki katika kilimo, Belinda Biaba, amesema kwa sasa vijana wengi wanashindwa kuingia katika sekta hiyo kutokana na kutoandaliwa tangu awali na hivyo kuona kilimo kama ni kwa ajili ya wazee pekee.
Kwanza kabisa ningependa ingetilia mkazo kwa vijana kuanzia, sisi tunasema mtoto anapozaliwa unavyomlea ndivyo atakavyokuwa. Na ukianza hii elimu ya kilimo kuanzia primary school mpaka high level itasaidia sana watu kupenda kilimo, na iongeze walimu au my extension officers ili waweze kuwa train hawa vijana kuanzia umri mdogo kwenda umri wa juu. Na kitu kingine ambacho pia ningeiomba serikali, ambayo mashirika binafsi tunapata ugumu kidogo, ni swala zima la masoko. Unakuta kijana anasema ndiyo, mimi ninataka kujifunza sasa kilimo, nakipenda kilimo, ana produce yake ni nyingi, lakini hajui aende akalime, aende akauze wapi. Hiyo ni challenge kubwa ambayo tunakutana nayo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.